Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake walimwona kipofu. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, hivi huyu kipofu alipata upofu kwa sababu ya dhambi zake au wazazi wake? Yesu akasema, hapana, ila kazi ya Bwana idhihirishwe ndani yake. Kisha Yesu akamponya yule kipofu. Kazi ya Bwana ikadhihirika. Kazi ya Bwana ikaonekana. Uponyaji ni kazi ya Bwana. Yule kipofu alipopona, wapo watu walioshangaa walipomwona kipofu amepona. Wakasema, ha, huyu alikuwa kipofu, imekuwaje leo anaona? Wengine walilalamika kwamba ameponywa siku ya Sabato. Kazi ya Bwana huleta mshangao, wafanya watu waone yasiyoonekana. Tena kazi ya Bwana haina mipaka, haifungwi na muda. Iwe Sabato au Jumanne, kazi ya Bwana inaonekana. Yule kipofu alipoponywa kwa njia ya Yesu Kristo, Yesu Kristo aligeuziwa kibao. Wapo watu waliosema, ho, amemponya siku ya Sabato, ni mzambi. Lakini haya yote yanamaanisha nini? Kazi ya Bwana hupokelewa kwa namna tofauti. Wapo wanaoishangilia, lakini wapo pia wanaoipinga. Lakini yote katika yote, kazi ya Bwana haiwezi kudhoofishwa kwa maoni ya binadamu. Daima itasimama imara katika msingi wa hekima ya Bwana. Nimalize kwa kusema, uonapo wagonjwa wanapona, watu wanashinda matatizo, jiaminishe kwamba hiyo ni kazi ya Bwana.